Yes, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati. Tunaambiwa kwa mara nyingine tena mfumo wa makombora wa Israeli umedhalilishwa na Yemeni. Vikosi vya ulinzi vya Yemeni vimeendeleza kuyatwanga maeneo mbalimbali ya Israeli, nakwambia na kuifedhehesha na kuidhalilisha mifumo ya ulinzi ambayo Israeli imepewa na nchi za Magharibi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, wanasema vyombo vya habari vya Kizayuni leo hii asubuhi vimetangaza kwamba kufanyika kwa shambulio jipya la Yemen dhidi ya mji wa Belti pamoja na kusini mwa Bayuti Mokasi na kusababisha moto mkubwa. Jeshi la Israeli limedai kuwa limetungua kombora hilo la Yemen, lakini duru za ndani kabisa katika utawala wa Israeli zimesambaza picha pamoja na mikanda video zimeonyesha kuwa kombora hilo la Yemen limepiga shabaha ambayo imekusudiwa kabisa katika mji wa Beiti Shemeshi na kusababisha moto mkubwa. Vikosi vya ulinzi vya Yemen vimetangaza kuwa vimeutwanga mji huo wa Israeli kwa kombora la hypersonic, ikiwa ni sehemu ya kuwaunga mkono wanamgambo wa Kipalestina pamoja na Lebanoni, na kuongeza kuwa kombora ambalo limetumika kupigia mji huo wa Israeli linaitwa Palestina 2. Taarifa hiyo inafafanua zaidi na kusema kwamba kombora hilo limepiga kambi ya jeshi ya Nahli pamoja na Israeli huko kusini mashariki mwa Haifa. Amesema hakuna lililo muhimu zaidi ni kwamba mfumo yote ambayo wamepewa na madola ya kibeberu ya magharibi yameipa Israeli ijikinge na mashambulizi ya makombora yamedhalilishwa tena na Yemeni kwa kushindwa kuzuia makombora hayo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, kundi la Hezbollah limesema kwamba kukimbia Israeli kusini mwa Lebanoni ni ishara ya udhaifu wa Israeli. Msemaji wa jeshi la Hezbollah amesema kwamba kukimbia kwa wanajeshi katika utawala wa Kizayuni katika maeneo ya kusini mwa Lebanoni ni ushahidi wa kutosha kabisa udhaifu na kufeli kwa kushindwa wanajeshi hao wa Israeli. Mohamed Afif amesema hayo siku ya jana mbele ya waandishi wa habari waliotaka kujua hali ilivyo hivi sasa katika mapambano ya kusini mwa Lebanoni, na kuongeza kuwa Hezbollah iko imara na inaendelea kupambana kishujaa na kulinda taifa la Lebanoni na kuwaunga mkono wa Palestina, na kwamba ushahidi wa hilo ni jinsi wanajeshi vamizi katika utawala wa Israeli walivyokimbia kwa madhila na kutoka katika ardhi ya kusini mwa Lebanoni. Akijibu swali la mwandishi katika shirika la habari la mjini Beirut, amesema kuwa utawala wa Israeli umeongeza mashambulizi yake ya anga dhidi ya maeneo ya Lebanoni, lakini wakati huo huo majeshi yake mawili yamekimbia kusini mwa Lebanoni. Huu ni ushindi na ni ushahidi wa wazi kabisa wa udhaifu na kufeli na kushindwa jeshi la Israeli hasa katika mistari ya mbele ya kivita ya ardhini. Amesema kwamba wanamgambo wa Israeli wameendelea kutoa vipigo vikali kwa wanajeshi katika utawala wa Israeli ambao wameshindwa kabisa kuiteka na kuikalia hata sehemu moja tu ya ardhi ya Lebanoni licha ya majigambo makubwa ambayo wanayatoa mbele ya vyombo vya habari. Ameongeza kusema kwamba wanajeshi wa Israeli wameamua kushadidia mashambulizi dhidi ya maeneo ya Lebanoni hasa kusini mwa Beiruti ili kuficha fedheha na kushindwa kwao vibaya kusini mwa Lebanoni. Na tukiwa tuko Mashariki ya Kati huko huko, tunaambiwa FIFA imetakiwa kutoichagua Saudi Arabia kuandaa kombe la dunia la mwaka wa 2034. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yametaka shirika la soka ulimwenguni FIFA kusitisha mchakato wa kuichagua Saudi Arabia kuwa ni mwekezaji au mwenyeji katika michuano ya soka la dunia la mwaka wa 2034. Mashirika hayo ya kutetea haki za kibinadamu ya Amnesty International pamoja na Right Alliance pamoja na SRA yamesema kwamba hii inatokana na wasiwasi pamoja na ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini Saudi Arabia. Mashirika hayo yametaka kuzuiwa mchakato huo hadi Saudi Arabia itakapotangaza mageuzi makubwa ya haki za kibinadamu kabla ya kura hizo mwezi ujao wa Disemba.
Amnesty International pamoja na SRA wamesema kwamba yamefanya tathmini kuhusu mikakati ya haki za kibinadamu ambayo yamependekezwa pamoja na mataifa ambayo yameomba kuwa ni mwenyeji katika michuano hiyo, na kuhitimisha katika ripoti mpya kwamba hakuna pendekezo lililoainisha au lililoainishwa namna ya kufikia viwango vya haki za kibinadamu ambavyo vinatakiwa na FIFA. Aidha, taarifa katika mashirika hayo imesema kwamba kitisho zaidi kiko Saudi Arabia na kwamba michuano hiyo anakuambia nchini humo ni wazi kwamba itakabiliwa na ukiukaji mkubwa kabisa wa haki za kibinadamu. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Rais wa Ukraine Zelensky amesema kwamba madai hewa ambayo yametolewa na nchi za Ulaya dhidi ya Irani kwamba imepeleka Russia makombora ya balistiki hayana ukweli wowote. Kwa kutegemea uzushi huo, Umoja wa Ulaya EU imewekea vikwazo Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Rais wa Ukraine Zelensky ametamka bayana mbele ya waandishi wa habari katika mkutano wa pamoja wa Ukraine katika nchi za Nordic. Irani pamoja na Russia zimekuwa na mazungumzo ya dhati kuhusu utumiaji wa makombora, lakini kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, Irani bado haijapatia Russia makombora hayo. Nchi tatu za Ulaya, Uingereza, Ujerumani pamoja na Ufaransa zilidai huko nyuma kuwa Irani imepeleka makombora ya ballistic nchini Russia na kwamba makombora hayo yametumiwa katika vita vya Ukraini. Kwa kutumia madai hayo ya uongo, nchi hizo za Troika za Ulaya zimeanzisha kampeni kubwa ya propaganda za vyombo vya habari dhidi ya Irani. Kufuatia madai hayo, mnamo siku ya Jumatatu tarehe 14 Oktoba, mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya waliokutana katika nchi ya Luxembourg waliidhinisha vikwazo zaidi dhidi ya mpango wa makombora ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Vikwazo hivyo vimejumuisha watu binafsi pamoja na mashirika ambayo yanadaiwa kuhusika na kutengeneza au kupeleka makombora ya ballistic nchini Russia. Kwa mujibu wa tangazo rasmi katika Baraza la Umoja wa Ulaya, watu 7 pamoja na mashirika 7 wamejumuishwa katika vikwazo hivyo vipya. Mashirika ya ndege ya Air Iran pamoja na Mahan Air na Saha Airline pamoja na makampuni mawili ya vipuri pia yamejumuishwa katika orodha hiyo ya vikwazo baada ya Russia kuishambulia kijeshi Ukraini. Umoja wa Ulaya ulianza kutekeleza sera za kihasama dhidi ya Irani kwa kutumia visingizio cha ushirikiano wa kijeshi wa miongo kadhaa ambao umekuwepo kati ya Irani pamoja na Russia. Unasema hii ni pamoja na Israeli kuvamia ukanda wa Gaza na kuwaua kwa halaiki kabisa wa Palestina. Misimamo ya uadui ya serikali nyingi za Ulaya dhidi ya Irani imeongezeka. Marekani pamoja na nchi hizo hazikuweza kuchukua hatua ya wazi katika vitendo dhidi ya uungwaji mkono wa Irani pamoja na watu wa Palestina pamoja na Lebanoni na kuzisaidia nchi hizo kukabiliana na uchokozi katika utawala wa Israeli.